Chama cha Wafugaji Tanzania kimeiomba serikali kutafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo la migogoro baina ya wakulima na wafugaji, huku kilaani mauaji yanayotokea kwenye baadhi ya maeneo. Taarifa ya James Liatu inasoma kwako na Doto Bahem.
Kwa kipindi cha muda mrefu sasa, jamii za wakulima na wafugaji zimekuwa zikihitilafiana na kuingia kwenye migogoro baina yao na kusababisha baadhi ya wakulima na wafugaji kupoteza maisha, huku wengine wakijeruhiwa vibaya. Wafugaji wamekuwa wakilaumiwa kuingiza mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima kwa ajili ya malisho na hivyo kuibua chuki kwa jamii ya wakulima. Ni ipi kauli ya Chama cha Wafugaji Tanzania?
Kwa kauli moja, tunalaani matukio haya ya ukiukwaji wa haki za msingi za binadamu. Wafugaji wanapoingia katika maeneo ya hifadhi ama wanapoingia katika maeneo ambayo yamekatazwa, upo utaratibu wa kushughulika nao kisheria kama ambavyo watu wengine wanaingia kwenye maeneo hayo.
Ili kumaliza migogoro hiyo, chama hicho kinaiomba serikali kutenga maeneo kwa ajili ya wakulima na wafugaji.
Tuiombe Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ichukulie hali ya ukame katika nchi yetu kama hali ya dharura, na hivyo kutafuta namna mbadala ya kuweza kupata malisho kwa ajili ya mifugo.
Tunachoshangaza ni namna ambavyo migogoro hii inachukuliwa kwa ajili ya kupatiwa utatuzi.
Ni ipi kauli ya serikali kupitia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kuhusu jambo hili?
Tukio hilo tumelichukua na tutalifanyia kazi. Katika mazingira ambayo yameonekana katika tukio hilo, yapo mambo ya kujiuliza.